Katika mfululizo wa kipindi cha Kipyenga cha Mwisho, nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha mtazamaji wa Azam Sports 2 popote pale ambapo unatutazama kupitia chaneli yako kwenye kingamuzi cha Azam TV, na mwambie mwenzako ambaye bado hajalipia basi afanye hivyo, kwa sababu Kipyenga cha Mwisho kina mambo mengi na kurejea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa ndo tunakwenda katika zile mbio za ubingwa. Unaposikia mbio za ubingwa, basi ujue pia matukio yanakuwa ni mengi sana uwanjani. Musa Kamambo niko hapa na Osman Kazi, ikiwa bado ni Januari mapema kabisa mwaka 2018, tunaendelea kuukaribisha mwaka, na hapa tunaukaribisha mwaka na matukio ya Mapinduzi Cup. Osman Kazi,
Yes, Mapinduzi Cup imeleta matukio ya kustaajabisha sana.
imeleta mapinduzi.
Kuna watu walikuwa hawaamini kabisa Simba Yanga kuto kugusa fainali, timu zote mbili, yani ilikuwa haikutegemewa.
Hivi haijatokea hivi karibuni
Hapana, msimu uliopita ilikuwa Simba Azam.
URA alivyochukua ubingwa?
Ilikuwa dhidi ya nani? Yeah, ilikuwa dhidi ya Azam pia, lakini no, URA ilikuwa dhidi ya Simba, ilikuwa dhidi ya Simba.
Kwa hiyo imetokea, ilikuwa dhidi ya Simba, ilikuwa either Simba, Mtibwa, nayo ishaingia sana
Yes. Yeah, lakini ndio hivyo, safari hii mapinduzi ya ukweli yametokea ndani ya Mapinduzi Cup.
ndani ya Mapinduzi Cup. Haya, na tukianzia katika swala zima hilo la mapinduzi, basi tuanze na sheria namba 4. Leo tunaanza na sheria namba 4. Naamini kabisa mwanafunzi mwenzangu, kwa sababu nami bado ni mwanafunzi, unakumbuka sheria namba 4 inazungumzia nini? Hapa tunakwenda kuangalia kitu kinaitwa players uniform. Mambo ya kufanana fanana jezi nini yale. Unakumbuka kwenye tukio la ligi kuu ya soka Tanzania bara, Simba na Stand United ilizua taharuki. Hapa Osman Kazi ilikuwaje katika swala zima la kufanana jezi?
Yeah, ni vitu ambavyo kwa kweli tunaweza tukasema kwamba vinazua maswali mengi sana. Mimi nimejaribu kuona vitu kama hivi vimetokea kwenye nani, kwenye mechi hasa zilizohusu timu ya Yanga, kwa sababu uniform ya goalkeeper wa Yanga ni kijani kibichi.
Kijani kibichi.
Sawa, ni kijani kibichi, na kwenye kijani kibichi ukitizama kupitia kwenye kamera unaielekeza kwenye rangi ya njano. Sawa, tuangalia hapa, hii hapa nayo ni moja kati ya tatizo ambayo lilitokea. Kwanza ilikuwa kwa mchezaji wa kimataifa wa Ghana wa Azam, Bernard Arthur.
Bernard Arthur.
Tumekuwa tukizungumzia swala la nini la inner shorts. Inner shorts kwa maana ya skin tight. Unaona hii ilikuwa kwenye mechi dhidi ya URA, ni mechi tofauti hii hapa.
Ndio.
Unaona kabisa kwamba ndani ya bukta ya njano kuna nani, kuna inner short nyeupe. Hii hapa ndio ile nilikuwa nazungumzia jezi ya goalkeeper na nani na timu pinzani zina shabiana fulani.
Timu pinzani.
Unaona sasa, kwa mfano hapa, Musa, hebu nisaidie hapa.
Hapo
Hapa imekuwaje hapa?
unaweza kazania washambuliaji wote wale
Au wote ni wachezaji wa timu moja wanashambulia upande mmoja, au ni mabeki, lakini hawa wawili ni wapinzani.
wa timu moja. Ndio.
Sasa hii ni kitu ambacho kwa kweli inatakiwa iepukwe katika nani, katika proper officiating, kwa sababu kwa nini watu wanasisitiza rangi ziwe tofauti, goalkeeper na wachezaji wenzake wa ndani na wa timu pinzani? Kwa sababu goalkeeper ana access ya kutumia mikono kwenye kudaka mpira.
Ndio. Kwa anaweza kadaka mchezaji wa ndani akaonekana si golikipa yule.
Sawa, ndio goalkeeper ya haswa. Jambo kama hili inaweza ikatokea katika mipira ya kurusha ya enzi ya kina Mbuyi Twite, kwenye corner kicks, unaona ile mipira ambayo watu wanaenda kugombania pale ndani ya 18.
Yeah.
Lakini hii hapa ya Bernard Arthur, unaona hii ilikuwa kwenye mechi dhidi ya Simba. Sasa hapa cha kutizama kwenye mechi dhidi ya Simba alivaa inner short ile ile ambayo alikuwa amevaa hata kwenye mechi dhidi ya URA, Azam dhidi ya URA ya makundi alikuwa amevaa. Unaona hii hapa pia ni makosa.
Ambao bado pia ilikuwa ni makosa.
Inner short inatakiwa kuwa rangi sawia na bukta.
Kwenye VPL ya matukio ya inner shots yalikuwepo.
Sawa,
Nakumbuka ilikuwa raundi kama ya 9 au ya 10 tulikuja nayo hapa na tukaonyesha wachezaji wa Yanga kama sikosei wawili, Kevin Yondani na Vincent Andrew.
ndio. Ndio. Na
Alikuwa ni kama sio Said Juma Makapu au anyway, lakini nakumbuka wachezaji wa Yanga walikuwa ni wawili.
nadhani alikuwa nani? Alikuwa Makapu, yes, yeah, ilikuwa Makapu.
Alikuwa Makapu.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo Ni vitu vidogo lakini vinatakiwa vizingatiwe kwa ajili ya kuepusha matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza, kwa sababu kwa nini hata hii swala la bukta na inner shot zinakuwa na mtafaruku. Kwa mfano mpira wa kunawa ukitokea hapa, sawa, hapa kuna inner shot nyeupe, alafu kuna bukta ya blue. Timu pinzani ina bukta nyeupe, sawa. Unaweza ukatoa penalty sehemu ambayo haitakiwi, badala ya kutoa free kick kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu mkono ulikuwa eneo hilo.
Kumbe kuelekea sehemu nyingine.
Kwa hiyo mwamuzi sio lazima aone tukio moja kwa moja. Mwamuzi ataona, anaweza akatumia namna fulani kuangalia kwamba pale kuna rangi nyeupe, au sio? Kwa hiyo aliyeshika ni beki akaweka penalty. Kwa hiyo hiyo ndio sheria namba 4.
Haya, sheria namba 4 hiyo, kama ulikuwa umeisahau, unajua nilivyoanza tu pale kufungua kipindi nikwambia sheria namba 4, ukaanza kusema oho, kashaturudisha darasani, wengine tushasahau. Haya, tumekuonyesha hapo. Lakini kuna swala ambalo ni baya sana katika mpira wa miguu, time wasting, kupoteza muda. Kuna magolikipa wengine mechi inaanza tu akiuchukua mpira analala. Unajiuliza, mbona ndo kwanza sekunde mtu analala. Kwa hiyo hapa sasa tunakwenda kuangalia swala zima la upotezaji wa muda. Ni maarufu sana dakika za mwisho, lakini nimesema wapo watu wanapoteza muda hata sekunde ya kwanza ile ya pili ya tatu, mechi tu imeanza, unajiuliza amefuata nini huyu?
Mechi ikianza tu au mapema kipindi cha pili, yani ni vitu ambavyo vinatakiwa viepukwe, na hii sio kwamba inatokea sana kwenye mashindano ya Mapinduzi. Ipo kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini hapa ni kama darasani. Sawa, tunaelekea kwenye VPL.
VPL.
Tunaenda kwenye finali za VPL. Obviously ni finali za VPL
Mbio za mwisho kabisa hizi.
tunazoenda kuzitazama. Kwa hiyo tukiangalia haraka haraka vitu kama hivi vinatakiwa viepukwe. Tuangalie hiyo tukio la nani? Tuangalie hiyo tukio la goalkeeper.
Upotezaji, mtu alivyokuwa anapoteza muda, si ndio?
Unaona hii hapa ni mojawapo ya goalkeeper huyo Kabwili. Mpira uliopigwa shuti. Angalia kwa mfano huu hapa. Ameenda anaucheza kwa mkono, anauachia. Yaani unaona kabisa anauachia, anauvuta kwa mguu, au sio? Alafu anadaka. Hii Musa tumekuwa tukizungumzia sana hapa. Au sio kwamba ni makosa goalkeeper akishadaka kwa mkono, au sio? Akishadaka kwa mkono, anauvuta ule mpira kwa mguu, alafu anaenda. Ni njia moja ya kupoteza muda. Kwa sababu gani? Alipoudaka kwa mkono, alafu akauachia. Sawa? Anauachia makusudi. Kwa nini asiende kuudaka moja kwa moja? Anatakiwa akaudaka moja kwa moja ili ahesabiwe zile sekunde 6. Lakini yeye anavuta kwa mguu, anavuta tena kwa mguu, anavuta kwa mguu. Musa, wewe mpinzani wangu unapofika, au sivyo? Ndio mimi naanza kudaka. Ina maana naanza upya kuhesabiwa sekunde 6.
Wakati anauvuta mara ya kwanza, anauvuta mara ya pili na mara ya tatu, kwenye sheria inasemaje?
Ndio. Ndio.
Hairuhusiwi ama yuko safe?
Akisha ucheza mpira kwa mkono, sawa?
Ndio
Akisha ucheza mpira kwa mkono, alafu akaucheza kwa mguu, haruhusiwi kudaka tena. Kwa mfano hiyo umeona? Yaani unaona kabisa anauachia ule mpira.
hiyo hapo.
Sawa? Alafu kavuta kwa mguu kisha anaenda anaudaka tena.
Anaudaka tena, inatakiwa iwe ni indirect free kick.
Yes, inatakiwa kuwa indirect free kick kuelekea kwenye lango la
Kwenye lango la Yanga. Si golikipa alikuwa ni wa Yanga ama golikipa husika pale, tuseme golikipa wa timu husika ambaye amepoteza huo muda, lakini hakutolewa.
yani hapa yes. Yes, goalkeeper husika. Ndio. Sawa sawa. Ya, haikutolewa ndio. Yaani ni vitu vidogo vidogo hivi ambavyo watu wanatakiwa kuwa makini navyo sana tu hivi. Yeah.
Haya, katika ushindi ambao Yanga waliupata mabao mawili dhidi ya Taifa Jang'ombe, kuna goli ambalo la Ibrahim Ajib Migomba likazua mjadala kwenye mitandao. Watu wasema goli lilikuwa ni offside ama alikuwa amezidi Ibrahim Ajibu ama alikuwa katika eneo ambalo ni sahihi. Hapa tunakwenda kuliangalia tukio lenyewe sasa la goli ambalo alifunga Ibrahim Ajibu, ambapo goli la pili lilifungwa na Yohana Nkomo, lakini sisi tunakwenda kutazama goli hili la Ibrahim Ajibu. Goli lilisimama, si ndio?
Ukiangalia, hebu naomba itizame vizuri. Sawa, mpira wa kwanza aliuleta nani? Ibrahim Ajib. Sawa, aliyeuiba ni Ibrahim Ajib, au sivyo?
Ndio.
Alafu Yohana Nkomola Anauchukua ule mpira. Sasa angalia hapa, wakati shoot inapopigwa, unasikia? Shoot inapopigwa na Yohana Nkomola, angalia nafasi ya Ajib sehemu alipo.
Wakati mpira unatoka kwa yule mtu wa kwanza kupiga yule, si ndio?
Ndio. Wakati Yohana Nkomola alipoupiga ule mpira, angalia position ya Ibrahim Ajib.
Ibrahim Ajib iko ahead ya defender ya goalkeeper.
Yupo karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili, au sivyo? Kuliko wapinzani wawili. Mbele yake alikuwa goalkeeper peke yake ambaye ndiye aliutema ule mpira. Kwa maana hiyo, baada ya kutema ule mpira, Ajib ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea, au sivyo?
Ndio.
Ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Na mishale hapo inaonyesha kabisa.
Unaona hiyo hapa, anatoka kwenye nafasi ya kuotea, anawahi kucheza ule mpira, anafunga goli. Kwa hiyo hii ilitakiwa kuwa offside kabisa. Hii ni goli ambayo ilitakiwa iwe offside.
Haya, na kulikuwa kuna matukio yeah.
Umeona kwa mfano hii hapa Musa, unaona? Yaani hii ndio inaonyesha wazi kabisa kwamba Ajib yuko alikuwa amezidi.
Hapo inaonyesha clear alikuwa amezidi. Kuna matukio mengine ya offside ambayo pia yalitokea katika Mapinduzi, tukiachana na hilo la Ibrahim Ajib.
Yeah. Ndio, kuna matukio mengine ambayo yapo mengi ambayo yalikuwa yanatokea. Lakini hebu tuyatizame moja baada ya nyingine, halafu tatizo la offside bado limeonekana kuwa ni tatizo sugu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kunahitajika jitihada za ziada ili tuweze kuangalia ni jinsi gani hili tatizo linaweza kuondolewa. Hii ni mojawapo ya goli la Yanga lililokataliwa kwa njia sahihi. Unasikia? Kwa njia sahihi hii goli ilikataliwa. Angalia cross ilipopigwa, Pius Buswita alikuwa tayari yuko kwenye nafasi ya kuotea. Kwa hiyo ule mpira wakati cross inapigwa, Pius Buswita hakuwa kwenye nafasi ya kuotea wakati cross inapigwa, lakini yeye hakufanyikiwa kucheza ule mpira.
Wakati inapigwa.
Angalia hapa, hapa hayupo kwenye nafasi ya kuotea, sawa?
Ndio.
Hapa hayupo kwenye nafasi ya kuotea, lakini ule mpira umeenda unamgonga mchezaji mwenzake wakati yeye tayari sasa yuko kwenye nafasi ya kuotea. Ule mpira ndio unamgonga mwenzake, kisha unamfuata Pius Buswita ambaye anafunga hiyo goli.
Na on point referee msaidizi aliliona akanyoosha kibendera.
Yeah. Kwa sababu wakati cross inapigwa Buswita hakuwa kwenye nafasi ya kuotea, lakini cross haikwenda kwa Buswita moja kwa moja, ukaenda kwa mchezaji mwenzake. Kutokana na rebound iliyotokea kwa mchezaji mwenzake, ule mpira ndio unaenda kumkuta Buswita. Hiyo sasa tayari ni move nyingine ambayo ye ananufaika sasa.
Kwa sababu hata kama ni pasi ya goli angekuwa sio yule aliyepiga cross mara ya kwanza, ni yule ambaye ulikuja ukamgusa kwa mara ya pili wakati mpira unafika.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Sawa. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutakwenda kuangalia pia kuna matukio mengine ambayo pia hayakuwa ni offside, lakini labda kwa namna moja au nyingine yaliweza kutolewa. Lakini pia usisahau bado kuna matukio mengi sana ikiwemo penalty ya Obrey Chola Chirwa, nayo pia itakuwepo hapa. Kwa nini tunaileta hapa hapa kwenye kipenga cha mwisho? Naam, tumerejea tena katika kipenga cha mwisho. Natumai darasa unaendelea na unazidi kunufaika. Tumeangalia kuhusiana na mambo ya inner shot, kazi mwenyewe anatumia neno hilo lakini huwa anaongeza aka skin tight, najua ndo unaifahamu vizuri kabisa. Hiki ni kipenga cha mwisho. Musa Kawambwa niko hapa na mtaalam Osman Kazi, referee huyu wa zamani. Yaani kama waamuzi hapa kuna mwamuzi wa kati na mwamuzi msaidizi. Mimi mwamuzi msaidizi, kazi yangu kunyosha kibendera tu na mambo mengine yanakuwa yanaendelea. Sawa. Na Osman Kazi, kabla tujakwenda kwenye mapumziko mafupi, tuliangalia kuhusiana na offside.
Ndio, yeah.
Goli la Ibrahim Ajib dhidi ya Taifa Jang'ombe.
Ndio.
Lakini kulikuwa kuna matukio ambayo hayakuwa offside.
Ndio. Yeah, kuna mengine hayakuwa offside, mengine yalikuwa offside ambayo hayakuhukumiwa au yalihukumiwa kwa makosa.
Kwa makosa.
Tuyatizame hayo ili sheria namba 11 tuweze kuinani, tuweze kwenda nayo sawia.
Hapo nasema ile no offside pale sasa.
Sawa. Sasa kwanza Musa, hebu tukumbushane offside ni kitu gani?
Karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko aidha mpira au wapinzani wawili, au sivyo? Sasa hebu tuangalie kwamba haya matukio ambayo sisi tumeyakusanya, yapi yalikuwa offside, yapi hayakuwa offside, au sivyo? Hii ilikuwa katika mechi ya jana usiku, nusu fainali ya pili kati ya Azam na Singida United, au sivyo? Ukiangalia vizuri Daniel Yanga, sawa, sehemu alipo yupo sambamba kabisa na defender Yahaya Mohamed wa Azam, au sivyo? Hapa unaona eh? Yupo sambamba kabisa na Yahaya Mohamed, Yakubu Mohamed.
Yakubu. Beki Yakubu.
Yahaya Mohamed ndio yule aliye striker, au sivyo? Wako sambamba kabisa hapa. Sasa hapa offside iliyotolewa
Haikuwa sahihi.
haikuwa sahihi. Hii haikuwa sahihi, na kama ni goli lingekuwa limeingia, angalia vizuri hapa, assistant referee huyo hapa, angalia position ya
Tena angalia mguu wa Yakubu.
yes, uko nyuma kabisa, uko nyuma kabisa.
Umeona mguu wa Yakubu? Uko nyuma kabisa.
Kwa hiyo Daniel Yanga kwa hakika kabisa hapa hakuwa offside.
Hakuwa offside.
Kama ingeingia goli na ingekataliwa, basi mzigo mzima tungemshushia mwamuzi msaidizi.
Mwamuzi msaidizi. Na alikuwa katika eneo zuri sana. Jaribu kuangalia hapo.
Ila nini kilichomfanya mwamuzi msaidizi hapa akatae hii goli? I mean, anyoshe offside.
Ndio.
Unaona jinsi alivyokaa, yuko katika motion ya kuondoka, anaondoka kwa wapi?
Ana kwenye move
Kwenye goal line.
golini.
Angekuwa amekaa anaitizama itukio sambamba, nani last minute alipokaa Yakub Mohamed, kwa hakika angeona kwamba Daniel Yanga alikuwa hajaotea. Kwa hiyo hii ni offside iliyoamuliwa kwa makosa. Hii haikustahili kwa offside.
Okay.
Tuangalie tukio lingine tena la offside ambayo naweza nikasema kwamba labda umakini wa waamuzi wasaidizi ulikuwa haukuwa makini, au labda Musa sijui kucheza mfululizo nayo kuna nani, kuna labda kunaleta mushkil, sijui, yani I don't know, lakini kuna maamuzi mengi ambayo yalitolewa ambayo hayakuwa sahihi. Tuangalie nani tukio linalofuata ambayo tuweze kuitolea maamuzi.
Haya, na kuna swala tukiachana na la offside kazi, kuna swala la penalty claim. Tumeshuhudia hapa kwenye swala zima la penalty claim. Obrey Chirwa, unapojiangusha kwenye box ama sehemu yoyote, unasema kudive, unakuwa tayari unatakiwa uweze kupata adhabu. Lakini Obrey Chola Chirwa hapa aliclaim dhidi ya URA kwamba alistahili kupewa ama Yanga wapate penalty, ila haikuwa hivyo. Na kama alijiangusha, kwa nini hakupewa adhabu? Hakupewa onyo niseme.
Musa, hii tukio ni tukio moja la kijanja sana. Sawa. No doubt captain wa URA amegongana na Chirwa. Sawa. Lakini kugongana kwenyewe, je, kuna makosa hapa? Je, kuna pushing ilifanyika? Yaani hapa kinachotokea ni kwamba captain wa URA Mulaba, je, alimgonga nani?
Obrey Chirwa?
Alimgonga Obrey Chirwa kwa nia ya kumdondosha chini. Sawa. Sasa hapa maamuzi yaliyotolewa yalikuwa ni sahihi kwamba free kick kuelekea lango la nani? Free kick kuelekea lango la Yanga. Lakini kwa nini kadi ya njano haikutolewa?
Na kama umeshatoa friki na umeitemu hiyo ni kwamba amejiangusha.
Yes, umetoa free kick kuelekea Yanga, ndio. Kwa nini kadi ya njano haikutolewa? Kama kweli amejitupa, kwa nini hujamuonyesha kadi ya njano? Lakini kwangu mimi hii Musa, hii haikustahili hata kuwa foul. Kwa sababu gani? Kugongana na kudondoka ni sehemu ya mchezo.
Okay.
Sawa.
Hakuhitaji kutoa foul kwa nani? Kwa URA mpira kuondoka. Yani
Na Chirwa hakuonyesha kudai penalty.
no, yani
Yaani kwamba unajua kuna mchezaji anadondoka afu ana wave kabisa kwamba ana
Chirwa ni aina moja ya mchezaji ambaye naweza nikasema, unakumbuka kwenye mechi dhidi ya Singida United alionyesha yellow card na Emmanuel Montembwa.
Ndio.
Yani hata alivyodondoka, sawa, hakuonyesha kutaka kudai penalty, lakini ile njia ya kutaka kumdanganya mwamuzi, kwa sababu ile ilikuwa anamface defender. Hii hapa hakuwa anamface defender, sawa, wamegongana mgongoni. Hakuna sehemu tunaona kwamba Mulaba amemsukuma nani Chirwa. Kwa hiyo kwamba sio penalty, hapana, ni sahihi, lakini kutoa foul kwangu haikuwa sahihi, kwa sababu hata hivyo yeah, aliyechukua mpira ni nani?
Hapo mchezo ungeendelea
Ni mchezaji wa URA aliweza kuondoka na huo mpira, lakini ndio hivyo.
URA. Hiyo ni kwa upande wa Obrey Chirwa, mchezaji wa Young Africans ambaye sasa hivi ukiangalia tu unakuta Chirwa Chirwa. Sawa. Gyan naye pia mchezaji wa Simba, ilikuwa tukio kama hili, naye pia aliclaim kwamba alistahili kupata penalty.
Kwenye mechi dhidi ya Mwenge nakumbuka ilikuwa
Ilikuwa ni ile mechi ya sare, si ndio?
yeah, nadhani ndio ilikuwa mechi ya kwanza dakika ya 66. Ukiangalia hiyo tukio, sawa eh? Gyan anadondoka chini, sawa, but je, defender alimdondosha Gyan chini au ilikuwaje? Ukiangalia hapa captain wa Mwenge ameslide, kaucheza ule mpira vizuri, ukaenda ukamgonga mchezaji mwenzake.
Aligusa mpira?
Hii hapa unaona mpira unamgonga tumboni mchezaji mwenzake, goalkeeper anawahi. Sasa ile speed ambayo Gyan aliingia nayo ndio iliyompeleka chini, kwa sababu aliishia kugongana na mchezaji captain wa nani wa Mwenge ambaye tayari ameshacheza huo mpira vizuri tu bila
Ameugusa kazi huu mpira?
nani Musa, siku zote nakwambia hivi kwamba direction of the ball, mpira unaelekea wapi? Unakwenda golini.
Langoni.
Huu mpira umebadilika vipi kuja kumgonga huyu? Obviously kaucheza mpira ndo maana umemgonga nani? Sawa?
Tamani ningepata engo ya upande mwingine
Hapana kaka, yani hata ukiletewa engo ya kutoka juu hii hapa defender ameucha.
nione.
Angalia vizuri, hebu naomba tu nikutosheleze. Unasikia? Angalia hii clip. Angalia, unaona? Yaani hakuna namna uniambie kwamba captain huu mpira hajaucheza kabisa kabisa.
Hakuugusa. Hawezi kuwa kama amemgusa Gyan Jando ukampiga ukahama direct.
Gyan anakwenda na huo mpira, anakwenda wapi? Anakwenda mbele, unaona? Anakwenda mbele, alafu mpira unabadilisha kabisa mwelekeo kwenda huku. Yaani badala ya kwenda huku unabadilisha unakwenda huku. Musa, kweli? Hapana, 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 hapana. Hii hapa ni very clearly aliucheza mpira.
Okay, tuangalie na matukio ya penalties kwa sababu hilo pia ilikuwa ni wachezaji ama niseme mchezaji wa timu husika. Tumeona kwa upande wa Chirwa haikutoka, pia kwa Gyan haikutoka, lakini matukio ya penalties yalikuwa mengi sana.
Yale kwa mengi.
Yalikuwa mengi sana katika Mapinduzi.
Obviously kwenye kila mechi kila mtu anataka njia ya mkato kuweza kupata goli. Kwa hiyo claims zilikuwa nyingi, lakini je, kuna vitu vya kuzingatia kwenye nani? Kwenye upigaji wa penalty. Hii ndio ile penalty ya mwisho almaarufu penalty ya Chirwa. Sawa? Goalkeeper yuko wapi Musa?
Ni hadi ngapi hizo kutoka kwenye hiyo line?
Labda tuweke vizuri. Nini tafsiri ya penalty spot kuwekwa hapa? Kwa nini penalty spot inawekwa hapa? Kwa nini penalty spot haijawekwa juu ya mstari wa 18? Kwa sababu penalty spot ni alama ambayo mpira unatakiwa kuwekwa umbali wa mpira na goalkeeper ambayo ni yadi 12. Yadi ngapi?
Na mbili.
12. Wakati ule mpira Unapopigwa, sawa, goalkeeper anatakiwa kuwa yadi 12 kutoka kwenye mpira, sawa. Sasa kwa haraka hapa goalkeeper ukimtizama ametoka takriban yadi 3.
3.
Kwa nini nasema yadi 3? Kwa sababu kutoka kwenye huu mstari mpaka hapa kuna yadi 6. Goalkeeper tayari yuko karibia nusu ya mstari wa goli.
Kashapunguza.
Naomba tuhesabu hatua ngapi goalkeeper atapiga wakati Chirwa anakuja kupiga huu mpira. Sawa? Naomba uhesabu kwa haraka. Tuhesabu pamoja Musa. Sawa? Huyo firimbi tayari 1, 2 na nusu. Ngapi? Hatua 2 na nusu ameshatoka kwenye mstari. Ina maana kutoka kwenye yadi 12, huu mpira wakati unapigwa, mpira ulikuwa umbali wa yadi 9 na nusu na sio yadi 12 ambazo zinatakiwa wakati wa upigaji penalty.
Pale waamuzi wanafanya nini?
Sasa hapa kazi ya mwamuzi.
Yule ambaye alishika kibendera, mwamuzi msaidizi na refari mwenyewe.
Yes. Huyu mwamuzi msaidizi. Huyu kazi yake wala hatakiwi kuangalia huko kwenye mpira.
Kumwangalia Chirwa ambaye anapiga.
Lakini unamwona wakati Chirwa atakapokuja kupiga mpira, yeye anamtizama Chirwa,
Yeye anamwangalia Chirwa. Haangalii golikipa anafanya nini.
haangalii mstari, kwa sababu kazi yake yeye anatakiwa kuangalia ule mstari wa goli. Sasa yeye muangalie, anamtizama nani? Chirwa. Kwa hiyo hata wakati Chirwa anataka kupiga hamuoni goalkeeper.
Na huyu refari naye anamwangalia Chirwa. Refari wakati naye anamwangalia Chirwa.
Referee naye anamwangalia Chirwa. Kwa hiyo aliyefanya makosa sio referee.
Ndio, hiyo ndo kazi yake kumwangalia Chirwa.
Referee kazi yake ni kumtizama Chirwa wakati anaenda. Unaona, anampa maelekezo, subiri firimbi yangu, usije ukapiga kabla ya firimbi yangu.
Ndio.
Ameuweka mpira vizuri kwenye penalty spot, sawa, referee anachukua nafasi yake. Kwa hiyo referee kwa nini anamwangalia Chirwa? Kwa sababu kuna foul ambazo hata Chirwa akifanya, akifunga goli, ule penalty inatakiwa kurudiwa. Kwa mfano, ulimwona Chirwa amedash. Sasa akidash pale kwenye mpira wakati anataka kupiga, akidash pale na akafunga goli, penalty itatakiwa kurudiwa. Lakini Chirwa alidash hatua moja kabla ya kufika pale kwenye mpira.
Ya kufika.
Kwa hiyo ile inaruhusiwa. Ile
Au anaweza kaugusa mara mbili.
anaweza akausogeza alafu akamalizia tena.
Akaugusa afu akapiga.
Unaona? Vyote hivyo, hiyo sasa ni kazi ya nani? Mwamuzi. Kwa hiyo mwamuzi kumtizama Chirwa
Mwamuzi. Ni sawa.
100% he is right. Assistant referee, why are you looking at Chirwa? You don't know Chirwa. Humjui? Kaka, fanya kazi yako.
Matukio hayo ya penalty, lakini kulikuwa kuna matukio pia ya foul ambapo hapa tunakwenda kumwangalia Kingu, mchezaji wa Azam FC. Amekuwa na, niseme ni wale wachezaji ambao walikuwa wanasema hata Kevin Yondani tu. Yani referee akiingia tu kuna wale wachezaji ambao wanaambiwa huyu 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 type zile kina Agrey Morris, tunawajua.
Tunawasoma, tunawajua kabla hatujaingia mchezoni. Ila mtu mmoja ambaye namuonea imani hapa, Agrey Morris. Agrey Morris amekuwa mhenga wa nani? Wa Stephen Kingu. Angalia hii hapa. Aliyecheza mwamuzi anamuonyesha kadi Agrey Morris. Agrey Morris anaambia sio mimi niliyecheza foul, aliyecheza foul Stephen Kingu. Hii ilikuwa dakika ya 26 ya mchezo, dakika ya 27 ya mchezo. Sawa? Dakika ya 27 ya mchezo. Angalia vizuri hawa hapa, mpira unamgonga nani? Daniel Lyanga huyo. Angalia nani, Agrey Morris alipeleka mguu, lakini at the same time Stephen Kingu naye alipeleka mguu. Agrey Morris alivyomwona Stephen Kingu anakuja, mguu wake ana reserve. Kingu mguu wake unamdondosha striker na naye chini moja kwa moja, lakini kadi akaja kuonyeshwa nani? Agrey Morris. Sasa hii mimi na afiki kabisa, hii ni kosa ya kibinadamu kabisa.
Kwa hiyo hapa Kingu alionyeshwa yeye.
Ndio.
Ile ya pili ilikuwa ya kwake pia
Sasa hii ni dakika ngapi? Ya kwanza ni dakika ngapi? 25.
25.
Sawa. Ya pili dakika ya 34. Ina maana kama Kingo angeonyeshwa hapa yellow card, ile pale njano ya pili, nyekundu angekuwa anaenda.
Ilikuwa ni au Agrey naye hakujua, kwa sababu najaribu kufikiria kwa nini bora angekubali tu ni ya kwangu, kwa sababu kama ingetokea upande wa pili ingekuwa ni kadi nyekundu.
Sasa hii ndio ilikuwa ya mwanzo. Hii ndio foul ya mwanzo ambayo Agrey anaonyesha kabla ya ile ya pili.
Kabla hajaonyeshwa ile nyingine
Sawa, hii ni dakika ya 27, dakika ya 27 ya mchezo.
26, 27.
Sawa, jamani, msishangae tunaposema dakika 27. Dakika ya 26 na sekunde 28, 29, hii ni dakika ya 27. Ina maana dakika 26 za mchezo zimeshaisha, kwa sababu tunaanza kuhesabu 0 mpaka 1 ndio dakika ya kwanza. Sawa, kwa hiyo baada ya 26 dakika inayofuata ni dakika ya 27. Musa tu msisitizo tu. Sio kwamba hawajui, lakini ni msisitizo tu. Kwa hiyo hii ni dakika ya 27 ya mchezo. Kwa hiyo hii hapa ni dakika 33. Kwa hiyo ilianza ile ya mwanzo. Sawa? Ilianza ile ya mwanzo. Halafu ndio ikafuata hii. Nadhani baada ya kadi hii Agrey atakuwa ameshukuru, bora ile nilionyeshwa mimi, kwa sababu hapo tungekuwa tunacheza mtu pungufu kwa fauli hii hapa.
Na tumeshuhudia, nakumbuka hilo tukio liliwahi kutokea pale England, mechi ya Chelsea na Arsenal.
Musa, unaenda mbali England, ile tokea hapo Chamazi hapo.
Anapewa kadi nyekundu mtu mwingine
Ilikuwa mechi ya JKT Ruvu na Azam nadhani kama sikosei. Yeah, ilikuwa JKT Ruvu dhidi, no, JKT Ruvu was Ruvu Shooting.
na rushuti.
Yeah. Debi ya jeshini hiyo. Aliyeonyeshwa, aliyecheza foul mtu mwingine, akaonyeshwa kadi mtu mwingine. Yeah.
Ilikuwa nyekundu.
No, ilitolewa kadi ya njano. Kadi.
Tafadhali hiyo Samia, nilikuwa nataka nikupe ile nikukumbushe ya Arsenal na Chelsea.
Yeah.
Alionyeshwa kadi Kieran Gibbs.
Okay.
Aliyestahili kuonyeshwa kadi nyekundu alikuwa ni Alex Oxlade-Chamberlain.
Exactly. Naikumbuka hiyo tukio.
Unakumbuka ni mechi ambayo Arsenal alifungwa goli 6-0 dhidi ya Chelsea.
Yes.
Naikumbuka vizuri ile kwa sababu
Hata ona bahati mbaya bana, siku wakikutana na kipigo wanapigwa kisawasawa.
unaweza ukasema kwamba labda mwamuzi ndo alisababisha kwa sababu yule ni beki alitolewa. Unajua vitu kama hivi ukichanganya kwenye maamuzi.
Of course, yeah, vitu kama hivyo vinakuja kwamba yes, unamtoa ndio.
Kazi wewe ulikuwa mwamuzi. Nini hasa kinachowatokea saa nyingine kwamba unashindwa kumhukumu yule mtu husika hata kama
Tension of the game unasikia. Alafu mind you, leo asubuhi ndugu yangu swaiba wangu Bakari Malima ananiambia, kazi utakapokuwa unachambua kumbuka hata wewe ni mwamuzi alafu ni binadamu. Nikamwambia sawa, lakini binadamu hawako Afrika tu, hata Ulaya binadamu wapo, lakini makosa yanakuwa sasa. Vitu kama hivyo vipo sana kwenye mpira, sikatai, vipo sana, but tunaangalia ni makosa ya namna gani. Sawa, zile offside huwezi ukasema simply tukakimbilia kusema ni makosa ya kibinadamu, au sivyo?
Ndio.
Kwa wenzetu inatokea moja ambayo inazungumziwa labda tuseme kwenye raundi 5 au 6 au hata 10, labda kosa moja ya kisheria inaweza ikatokea, lakini hapa kwetu tunahitaji kukaza buti kidogo.
Tusiruhusu makosa
Yeah.
kwa kigezo kwamba ni makosa ya binadamu, maana unafanya makusudi.
Makosa ya kibinadamu no. Hii mimi nitakubali. Hii kosa la kibinadamu. Hii hapa. Hii. Why? Walienda wote wawili. Alafu kuna wingu la wachezaji pale. Au sivyo? Position ya mwamuzi, hata mtu mmoja akipita mbele yako unaweza ukahukumu vinginevyo. Hii nakubaliana naye 300%. Hii kosa la kibinadamu na ni Agrey Morris kuonyesha kadi ya njano.
Haya, makosa ya kibinadamu, waamuzi bwana, lazima tufahamu nao pia wanadamu, sio maroboti pale. Saa nyingine tusiwakandamize sana, ila tu haturuhusu hiyo room saa nyingine, kwa sababu najua wana mpira una watu wake na watu wanaumia kwelikweli katika swala zima la mpira wa miguu. Mkude Jonas Gerard ndo tunakwenda kuangalia sasa hivi tukio lake. Tukaangalia tukio la Jonas Gerard Mkude, mchezaji huyu wa Simba, nahodha pia wa zamani, lakini kiungo pia maridadi sana katika swala zima la kusakata lile kabumbu.
Musa, itizame vizuri tukio. Sawa. Mkude hapa amefanyaje?
Ni kule kwenye miguu inaonekana tunasema ameweka clutch.
Sawa. Mwamuzi yuko hapa. Sawa. Mkude amefanya tukio mbele yake. Mwamuzi huyu hapa. Sawa eh? Lakini mwamuzi alikuwa anaangalia wapi? Alikuwa anaangalia kwenye mpira.
Hivi amempok kwenye macho.
Subiri, tutafika huko. Sawa, na twende hatua kwa hatua. Mkude alichokifanya hapa kafanya kosa. Lakini tuangalie kosa aliyofanya Mkude, adhabu ambayo ilitakiwa kutolewa. Mpira uliporushwa, Mkude ameenda kucheza mpira. Angalia hapa chini. Sawa. Challenge ya mchezaji wa Mwenge ameenda kumvaa nani? Ameenda kumvaa Mkude. Dakika ya mchezo ni dakika ya 81 ya mchezo. Sawa. Simba anataka matokeo. Sawa. Mkude ni a very key player. Anachokifanya Mkude hapa, anamsukuma. Sawa, anamsukuma. Assistant referee yuko hapo anaitizama hii tukio. Mwamuzi msaidizi hii tukio anaitizama.
Analiona vizuri.
Mwamuzi wakati tukio linatokea alikuwa anafanyaje? Alikuwa anaangalia sehemu mpira ulipo, ambayo ni sahihi kabisa, yeye anatakiwa kuangalia sehemu mpira ulipo. Sasa kwa nini Mkude amefanya hii tukio? Turudi huko. Sawa. Mkude alipocheza mpira, mchezaji huyu wa Mwenge ameenda amemkanyaga pale alipo. Sawa. Mpira ushaondoka, Mkude anamfuata anamwambia, bana cheza mpira, alafu ana sasa hii ni kosa ambayo Mkude alitakiwa kuadhibiwa, unasikia? Sio kwa kadi nyekundu, kwa kadi ya njano. Kwa sababu gani? Hii inaitwa unsporting behavior, mchezo usiokuwa wa kiungwana. Umechezewa foul, kwa nini unaenda kulipizia? Lakini kulipizia kwa namna gani? Je, kampiga au kafanyaje? Amemtia singi. Sawa? Unaona, anamsukuma kabisa kichwani. Sawa? Kuna watu hapa hawatakubaliana na mimi, lakini kupiga, yani unaona kabisa kuna action ya kupiga ambayo kiwiko au sivyo, kichwa, lakini mtu anatumia video.
Kiwiko. Ndio.
Angalia hapa, sawa. Baada ya hii kuondoka, angalia Mkude nini huyo hapa, unaona amemsukuma, hajamtia ngumi, hajamtia kichwa, wala hajamtia kiwiko, wala hajampiga teke. Kwa hiyo hii ilistahili kabisa kuwa faul kuelekea lango la Simba, na Mkude alitakiwa kuonyeshwa kadi ya njano. Sawa boss?
Kwa hiyo inategemea na reaction gani ambayo itatokea pale baada ya, kama ni ngumi, kama ni kiwiko.
Yes. Yes. Kwa sababu ile sasa ndo violent, maana yake ni tukio la kupiga.
Lakini ukimsukuma tu mtu kawaida,
Je, Mkude hapa amepiga? Mkude hapa unaona hapa anamfuata, anamtia aina fulani ya singi. Unaona? Mwangalie mwamuzi vizuri, sehemu aliyokuwa anaangalia ni off the ball, alikuwa anaangalia sehemu mpira ulipo. Hii tukio inatokea off the ball. Kwa hiyo hii ilistahili kabisa kuwa foul kuelekea lango la Simba, lakini na kadi ya njano kwa nani? Kwa Jonas Mkude.
hapo huwa napata ukakasi sana katika niseme katika upande wa waamuzi, awe ni referee pale ama mwamuzi msaidizi kazi, labda unisaidie. Mara nyingi tukiangalia hizi clip katika kipenga cha mwisho, unaona kabisa mwamuzi analiona lile tukio, yani yuko katika eneo zuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini kunakuwa kuna ukakasi? Maana yani wa kufanya hayo maamuzi.
Musa, nisaidie kitu moja. Unapozungumzia swala la ukakasi, ukakasi ni what manner labda?
Yani kwa nini hakutolei maamuzi? Kwa sababu kile kibendera
Yani anakuwa
anashindwa kutoa maamuzi.
yes, anashindwa kutoa. Well,
Tumeona several times, yani anaona kabisa mtu ili hapa.
taki kutumia jina neno ubinadamu, ni binadamu, hapana. Unasikia? Binadamu tumeumbwa kufuata sheria, au sivyo? Ni lazima tufuate sheria kwa namna yoyote ile. Sasa hii hapa naweza nikasema unapomwasesi referee, FIFA wameweka kabisa kipengele ambacho kinazungumzia kwamba je, ni mwoga wa matukio? Yaani kuna nature ya watu ambao ni waoga.
Kuna refari unasema unampenda sana kwa jinsi yani ukitaka kumwassess huwa haoni tabu kutoa onyo.
Emmanuel Mwandemba
Sasa ndo hayo unaosema FIFA huwa wanaangalia.
sana, obviously. By the way, kapata beji ya FIFA. Unakumbuka nilisema anastahili kupata beji ya FIFA. Kapata beji ya FIFA. Kwa hiyo Arusha sasa hivi ipo beji ya FIFA moja ya mwamuzi Emmanuel Mwandemba. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo referee anakuwa graded na vitu kama hivyo. Inapotokea unatakiwa kutoa maamuzi mazito. Je, una hofu? Unaogopa? Unaogopa majina? Ndio labda vitu kama hivi hapa. Hapa.
Inawakuta saa nyingine mnakuwa mnaogopa majina kwamba huyu
Ipo. Ipo. Kuna mtu anafikiria kabisa kwamba fulani naenda kumuonyesha kadi.
nampaje,
Lakini ukishaweka kichwani mentality kwamba mimi ndio boss wa hii mechi, no matter nani aje. Hata Infantino akiwa amekaa jukwani pale, as far as mimi nachezesha mpira hapa, hata niambia hapa toka kadi nyekundu.
hata ikiwa ni
Naambia wewe nisubiri baada ya mechi, ukitaka kunihukumu nihukumu. Hapa mimi ndio natoa maamuzi.
kama ni baba mwenye nyumba yako.
Ndio hivyo, tukutane nyumbani, sio hapa.
Mwezi Januari huu bwana, unaweza kuogopa kutoa kadi wakati kodi nazo ndo hizo zinataka kuweza kupanda.
Kwa hiyo unavunja sheria ili usamehewe kodi?
Sawa. Wengine mambo yanakuwa magumu when the going gets tough, inabidi kidogo ulegeze mambo.
Hapana kaka. Hapana. Ukisha kuamua kuwa mwamuzi, katoe.
Kazi haijai kukuta wewe kazi wewe, kipindi kile ulivyokuwa mwamuzi kadi unaona huyu nampa huyu mkwe wangu huyu.
Musa, Tanzania tungekuwa na tabia kuweka rekodi. Siku moja nitakuomba mfate aliyekuwa mwenyekiti wetu wakati wa chama cha waamuzi Omar Abdulkadir. Nilitoa kadi nyekundu na penalty sekunde ya 15 ya mchezo. Atakwambia uwanja wa Bandari pale. Sekunde ya 15 ya mchezo nilitoa penalty na kadi nyekundu.
Ndio maana huwa uendi uwanja ule. Sawa, tuendelee katika tukio jingine ambapo tunakwenda kuangalia sasa matukio hayo hayo ambayo tunazungumzia kadi nyekundu. Kazi ameintroduce vizuri kwamba alitoa kadi nyekundu sekunde ya 15. Kwa mwamuzi unaweza kutoa kadi nyekundu sekunde ya 15 kama vile unaharibu ladha ya mchezo. Lakini je, endapo mtu amecheza rafu ama amecheza tukio amesema amefanya tukio ambalo ni baya, hakuna namna hata kama ni sekunde ya pili.
Mpira wa magoli.
Tuangalie matukio haya ya kadi nyekundu katika michuano ya Mapinduzi.
Musa, hebu tazama hii hapa. Hii tukio. Hii goalkeeper unaachaje kumuonyesha nyekundu hii hapa? Anamuita goalkeeper. Yaani goalkeeper ashaona wa Mlandege. Ameshaona kwamba hana ilikuwa Yanga dhidi ya Mlandege.
Ilikuwa ni Yanga dhidi ya Mlandege. Kapoteza mpira.
Amefanikiwa kucheza na mpira vizuri, unasikia? Lakini mpira unamtoka. Hii ni violent conduct moja kwa moja. Yaani hii ni violent conduct. Ameamua kumpiga. This is a serious foul play.
Ili azuie kuto kwenda kufunga.
Yaani kampiga kabisa teke sehemu ambayo hii hapa nyingine zimamoto dhidi ya Yanga. Kaka, hii unachaji? How do you let this thing go?
Unajua hii inafanyisha tukio lipi? La De Jong pamoja na Xabi Alonso, kombe la dunia 2010.
Exactly.
Ya, nayo iliachwa ile.
Unaikumbuka ile tukio vizuri? Eh?
Na hii hapa
Hii hapa angalia. Hapa zilitolewa kadi nyekundu mbili. Moja kwa Andrew Vincent na nyingine kwa mchezaji wa Mlandege.
Andrew Vincent,
Sawa.
sababu hawa walikwenda.
Alichokifanya Andrew Vincent haikuwa sahihi. Haikuwa sahihi kabisa.
Lakini yule alokuja naye kumsukuma Andrew Vincent.
Yes. Ndio. Wote wameonyesha kadi nyekundu kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Andrew Vincent ameenda kumchezea, lakini angalia na hii hapa. Kaka, hii
Rafael Daudi, nakumbuka tukio hilo alifanya pia dhidi ya Lipuli.
against Asante Kwasi.
Lipuli.
Asante Kwasi akaonyesha kadi nyekundu. Umeiona hii tukio?
Akaonyeshwa kadi nyekundu, ndio.
Huu ni mchezo ambao Rafael Daudi naomba tumshauri aache kabisa. Aache kabisa. Kwa sababu kipenga cha mwisho kina reveal vitu hivi.
Sawa sawa.
Alifanya against nani?
Lipuli,
Against Asante Kwasi kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya Vodacom, uwanja wa Uhuru, Dakika ya 89 ya mchezo, sawa, amekuja ameifanya tena hapa.
uwanja wa Uhuru.
Waamuzi wa Zanzibar,
Zile tunasema ni faulu za kimya kimya,
kwa sababu kaenda kakita, alafu anageuka na mkono wa kushoto anampa kiwiko.
na anampa kiwiko. Alafu hakuna sababu. Unajua kuna vitu ambavyo huwa siku zote naangalia kuna sababu gani mpira upo katikati ya uwanja unakwenda unampiga mchezaji mwenzako kiwiko.
Yes. Yani anatakiwa kujirekebisha, anatakiwa kujirekebisha kusema ukweli. Sawa, ajirekebishe. Sasa hivi kwa jicho la kipenga cha mwisho linavumbua vitu.
Hii ya zimamoto imenikumbusha mbali sana. Yaani imebidi nirudishe
By the way, Musa leo asubuhi nani Salvatore Edward, kiungo maarufu wa Young Africans na nani, alimpigia simu kwa kuniulizia tukio la nani, tukio la penalty ya Chirwa. Nadhani na yeye atakuwa amepata kitu la katika kipenga cha mwisho cha leo. Sasa hivi tuna washabiki kwa ukweli bana.
kama golikipa alikuwa ametoka ama.
Yes. Najua leo amepata jibu sahihi.
Haya, matukio ndo hayo ambayo tunaona mengine yaliweza kuamuliwa sahihi, marefari ambao waliweza kutoa hizo kadi nyekundu, lakini ama niseme onyo, lakini wengine pia waliweza kuyamisi matukio kutokana labda na position. Tunasema saa nyingine mwamuzi atakiwa asimame wapi, ama mwamuzi msaidizi wanakuwa hawapo katika maeneo hayo. Twende kwa timu ambayo imeingia fainali ya michuano hii ya Mapinduzi. Timu ni mbili tu ambazo zimeingia fainali. URA, mbabe wa vigogo vya hapa nchini Tanzania, funga Azam, funga Simba, amemtoa pia Young Africans. Maana Azam na Simba walifungwa, lakini Yanga ndo alitolewa kabisa na URA katika michuano hiyo. Na kwa upande mwingine hapa tunakwenda kuangalia goli lao URA. Matukio ya nyavu dhidi ya Yanga.
Yanazidi kurindima.
Kunani? Kunani? Walianza Yanga, ilikuwa Kagera dhidi ya Yanga.
Kunani Yanga? Ndio.
Obrey Chola Chirwa anafunga akiamini kabisa kwamba ni goli.
Ndio.
Ibrahim Ajibu anauchukua mpira, anakimbilia kati, anaambiwa nyavu zilikuwa zimechanika.
Ibrahim Ajibu anashangilia, zimechanika.
Tukio la pili nakumbuka ilikuwa Singida United na Yanga.
Sawa. Ndio.
Alikuwa ni beki yule.
Deus Kaseke
Hapana, Kaseke alidai sana ile.
alidai sana kwamba ni goli, lakini
Sabode Kagoma ama nani alipiga kichwa ikapita pembeni.
ni Kaseke aliyeupiga ule mpira kichwa.
Hakuwa Kaseke.
Anyway, okay.
Kaseke alidai, yani alikuwa anadai kwa nguvu sana.
Yeah. Ndio, sawa sawa.
Unakumbuka ile?
Yeah, sawa sawa.
Lakini tukio la tatu hapo hapo kwenye Mapinduzi, Yanga na Taifa ya Ng'ombe kama sikosea au JKU, nao pia wakaambiwa tukio la nne ndo hilo hapo dhidi ya URA.
Kuliko ni mechi za Yanga na hizi nyavu inakuwaje? Sasa Musa, hapa obviously vipindi vyetu mshike mshike nani wote hata wachambuzi wa mechi ya jana walithibitisha kwamba mpira haukuingia.
Lakini sheria ya nyavu pia,
Sisi hatuko katika kuthibitisha kwamba mpira
kamera za Azam zilikuwa perfect kabisa, zimeonyesha zile pale pap.
zimeonyesha wazi kabisa. Hapa swala linakuja moja, Musa, ukaguzi wa uwanja kabla mpira kuanza, kwa sababu mind you, hii ilikuwa ni mechi ya kwanza kwa siku ya nusu finali hizi. Hii ndio ilikuwa mechi ya kwanza.
Nusu finali ya kwanza ilikuwa.
Hatuwezi tukasema kwamba kwenye mechi ya utangulizi labda ndio nyavu iliachia. Sawa. Hii ndio ilikuwa mechi ya mchana, usiku ndio wakaja kukutana Singida United dhidi ya Azam. Kwa hiyo wakati wa ukaguzi wa uwanja huwa waamuzi wanaenda kukagua nani? Wanaenda kukagua nyavu. Kama wanaenda kukagua nyavu, ni kitu gani wanachokagua? Wapi wanapokagua mpaka kusema kwamba mpira bora ingekuwa ni shoot tungesema, lakini kichwa
Unajua kazi wakati unaendelea huyo mwangalie mfungaji, mwangalie mpigaji wa URA. Angalia, ameangalia kwa muda mrefu akajua kabisa kwamba haukuingia.
haujaingia. Na ndio maana Musa akaenda kuonyeshwa kadi ya njano, kwa sababu alitaka kumdanganya mwamuzi, au sio?
Mwamuzi ndio
Mwamuzi alisimama imara akaambia no, hii sio goli, au sio? Goal kick kuelekea
lango la URA.
lango la URA.
Unaona, namuona hapa Hassan Kesi hapa anamwambia bwana, hapana, sio goli, mpira umepita pembeni. Angalia hapo. Mwenyewe naye alipiga, bado mpira umeingiaje hapa? Lakini ndio anakuja, nyavu kumbe zimeachia. Huyu hapa angalia, anaenda anaenda anaenda, sema sio goli, sio goli, mpira umepita.
Kwa sheria ukaguzi ikoje? Ukaguzi wa nyavu.
Unatakiwa kwenda kukagua nani, unatakiwa kwenda kukagua hizo nyavu kwa nyavu sio sehemu ya uwanja, lakini kwa sababu zipo sawa, kwa ajili ya kuleta ufafanuzi zaidi, au sio, kwamba huu mpira je, umeingia ndani ya goli au haujaingia ndani ya goli, basi ziwe katika ziwepo kwa manufaa ambayo yanatakiwa kuwepo, au sivyo?
Na kazi nikiangalia hapa katika peji yetu ya Facebook ile ya Kipyenga cha Mwisho, naona Abdallah Mselemu wa Boko Magengeni aliuliza mapema kabisa kwamba Osman Kazi, hebu tusaidie kitu kimoja, endapo nyavu zimetoboka wakati wa upigaji wa penalty inakuwaje? Na hii nimeikumbuka baada, yani nyavu wakati mtu anapiga wakati wa penalty pale, nilivyomuelewa yoyote, hata kama ni zile za ndani ya dakika 90 ama dakika 120, amepiga mpira ukapita ukaenda mpaka upande wa pili, labda kule kwenye mabango ya matangazo kama ile kule la Azam, si ndio?
Nyavu penalty shootout zile tano tano za kutafuta mshindi. Okay. Ndio. Ndio. Sawa.
Ni goli au sio goli?
As far as imepita katikati ya nani hii, mwamba wa goli na nguzo mbili, au sivyo? Kama mpira umepita pale ni goli, ni goli.
Ni goli.
Yeah. No matter upitilize. Nakumbuka shuti ya Fumo Felician dhidi ya timu ya Shelisheli, mpira si ulienda zake mpaka kwa washabiki kule, lakini ulipita katikati ya goli, au sivyo? Kwa hiyo
Lakini pia kuna swali jingine hapa, Suleiman Dide Muhenga kutoka Kigoma anauliza kwamba Osman Kazi, hebu tueleze, golikipa ameushika mpira, ameushikilia mpira, anataka kuurusha, nyuma yake anatokea mshambuliaji wa timu pinzani na kuudokoa na kufunga. Je, hilo ni goli au sio goli
mpira uko kwenye himaya ya goalkeeper mpaka atakapotupa au kupiga teke kwenda mbali, lakini akiwa anaudunda dunda, akiwa bado ameushikilia, bado uko kwenye himaya yake, huruhusiwi kwenda kucheza mpira pale.
ya golikipa akiwa na udunda dunda?
Yes. Na ndio maana unakumbuka labda wiki ijayo kama tutaendeleza darasa, Daniel Lyanga alionyeshwa kadi ya njano jana baada ya kumzonga Raza Kabalora, goalkeeper wa Azam, asiweze kupiga ule mpira. Sawa, yale ni makosa. Labda tutakuja nayo katika kipindi kijacho ili tuweze kuelewesha ni namna gani goalkeeper anapolindwa wakati akiwa ameumiliki mpira. Kwa hiyo mwambie Swaiba yetu, inshallah wiki ijayo tutamfafanulia kwa kumwekea clip. Sawa?
Muhenga wa Kigoma, nadhani utakuwa umepata jibu hapo Suleiman Dide. Lakini Juma Mshihiri kutoka Dodoma naye pia ameweza kututumia hapa, anasema Osman Kazi, mkiwa kama waamuzi katika, mkiwa mnafundishwa huko, ni sheria gani haswa ambayo mnasisitizwa muweze kuiangalia kwa umakini?
Sheria 17. Sheria 17. Mwamuzi anatakiwa kuzingatia sheria zote 17. Lakini kwa wachezaji mpira sheria mbili ndio sheria kubwa. Sheria namba 11 na sheria namba 12.
Kwa wachezaji.
Why? Size ya uwanja. Mchezaji as far as ipo ndani ya nani, ipo ndani ya vipimo ambavyo vimeorodheshwa na FIFA, atacheza tu. Either iwe urefu yadi 90, iwe yadi 120, yeye ataingia atacheza tu. Mpira atautumia tu as far as mwamuzi ameuthibitisha. Idadi ya wachezaji mpaka ije kupungua chini ya 7 ndio timu moja itakuwa haitoendelea kucheza. Na katika hao wachezaji 7 mmoja lazima awe goalkeeper. Kwa hiyo hizi zote hizi hazina umuhimu sana kwa mchezaji. Kwake sheria namba 11 na sheria namba 12. Hizi ni muhimu sana kwa sababu adhabu nini kila kitu inatokea katika sheria namba 11, sheria, lakini pia hata sheria namba 9, mpira mchezoni na usio mchezoni, ball in and out of play. Unaona Hata ile ni muhimu kwamba mpira upi umetoka, upi hauja. Kwa hiyo hizi zingine unagusa gusa kidogo kidogo, lakini muhimu ni sheria namba 11, 12. Lakini unaweza tukasema ukaanza 9, 10, 11, 12, 13 free kick, 14 penalty. Unaona, kwa hiyo hizo ni procedures ya kuadhibu vitu ambavyo vimetokea kwenye sheria namba 11 na 12.
Sawa, na ya mwisho kabisa kwa siku ya leo ni mwanamama Veronica Makongo anasema, Osman Kazi nakukubali sana, naomba nije kuwa mwanafunzi wako.
Ruksa. Nimemaliza.
Darasa silitaendelea kila siku. Haya, asante sana Osman Kazi kwa darasa hilo, na tukutane tena panapo majaliwa wiki ijayo, na nikujuze tu kwamba tutakuwa tuna matukio mengi yakiwemo matukio ya CHAN. Kumbuka kabisa weekend hii pia kutakuwa kuna CHAN. Kwa hiyo VPL, CHAN na matukio mengine yote ambayo yanatokea, na La Liga bila kusahau, ikiwa inaelekea nao pia kule mwishoni mwishoni, huku FC Barcelona akiwa anaongoza kwa points nyingi tu katika msimamo pale. Musa Kawambo na Osman Kazi, hatuna la ziada hapa kwa siku hii ya leo. Panapo majaliwa tukutane tena wakati mwingine. Endelea kutazama Azam Sports 2.